Mtume, ninamshukuru Mungu kwa kunibadilisha jina, leo naitwa mama kabisa.
Ah. Leo unaitwa mama.
Mtume, nimetafuta mtoto kwa miaka 12.
Miaka 12.
Miaka 12 Apostle, tangu niolewe sijui mimba ya kutoka wala ya kuingia.
Ah.
Lakini nilipohangaika sehemu nyingi, nimeenda kwa waganga, nimekwenda hospitali.
Ulihangaika wapi na wapi? Hakuna.
Dakika ya mwisho specialist akaniambia ufanyiwe operation, nikatwe mrija mmoja wa kulia, waniunge labda nitaweza kupata.
Aha.
Nimefanyiwa lakini sikuweza kupata.
Walikata lakini kupata mimba.
Wa kulia, mrija wa kulia.
Aha.
Nilipotoka theater, doctor akaniambia pamoja na kukatwa, lakini kizazi chako kimeungana, huwezi kupata tena mtoto.
Kimeungana.
Sijui kimeungana na nini.
Huwezi kupata mtoto.
Siwezi kabisa kupata mtoto hapo.
Daktari anakuambia.
Daktari ananiambia. Nililia sana, nikapata pressure, nikawa nakunywa dawa kila siku.
Ah.
Nikatoka goita kubwa kwenye shingo likiwa la nje.
La nje.
Ndiyo Apostle.
Ha?
Nikamweleza mama yangu niliojibiwa hospitali. Akaniambia usilie, huku mjini watu hawalii.
Huko mjini watu
hawalii.
Mama yuko wapi?
Mama yuko nyumbani ananiangalia.
Alikuwa wapi yeye?
Mama yangu yuko hapa hapa Dar es Salaam, Gongo la Mboto.
Na akasema huko usilie Katavi, huko mjini watu
hawalii. Huku unainua imani unaondoka na chako.
Ndio. Haya ya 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 ya. Ambia jirani yako acha kulia, anza kuamini.
Tell your neighbor, stop crying, begin to believe.
Huku mjini watu hawalii.
Here at the town, people they don't cry.
Unainua, unaondoka.
You lift up your faith. You live with what is yours.
Ilipofika mwezi wa 4 Apostle, kwanza watatu ule biashara zikafunguka na hela.
Ah. Biashara
Na hela.
Ulikuwa mwezi wa 8?
Wa 8, wa 9 nikaondoka.
Aha.
Wa 10 nikaenda nikaanzisha biashara.
Aha.
Mimi niko busy busy, biashara zimechanganya na hela. Nimesahau hata kama niliomba mtoto.
Ah.
Huku na huku tayari, mbona nasikia kichefuchefu, nasikia kuchoka nini?
Ah.
Mume wangu akaniambia twende tukapime.
Rudia. Mume wako akwambie?
Twende tukapime mke wangu, labda UTI hivi.
Akafikiri nafikiri UTI.
Maana hatuna historia ya mimba.
Ha?
Tukaenda. Daktari akaniambia, mama ngoja tucheki na ujauzito. Nikamwambia mimi nilishafunga siku nyingi dada.
Kwamba?
Nimemwambia daktari mimi nimeshafunga siku nyingi.
Ndio.
Sina ujauzito, siwezi kuzaa tena. Akaniambia hapana. Nikamwambia huyu anataka hela yangu huyu.
Ah.
Akanipima UTI sijui nini vyote sina. Mama una ujauzito.
Una mimba.
Apostle, niliingia mezani kwa daktari.
Uli?
Nilikuwa siamini, nikaingia mezani kwa daktari.
Kaingia?
Ananiambia vipi? Naambia maajabu. Ngoja nimwite mume wangu. Kabla sijaruhusiwa nikaenda kumwita mume wangu. Nikamwambia, tukaambiwa wote jamani hongereni, nendeni mkamlee mtoto mumtunze.